Alele sele binjini Kongo jini Uganda eze mwono no wa chuku chukumba. Mzee wa mababu. Ngadanga dankwa. Eze mwana no ngadanga dankwa chuku chukumba. Izete izete la loi loi. Izete izete la loi loi. Izete izete la loi loi. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia ni lazima kuwepo na jambo. Jinsi na ambavyo mnaelewa, anga inatatarika. Ama kweli kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Habari zinanifikia ya kwamba anga inatatarika na mizimu kwanza wamefanya kazi na ambao ni ya maana sana. Clone hawezi akafufuliwa kwa kuwa binadamu hawana msaidizi kwa sasa, na nimefahamu ya kwamba washenzi tayari katoka Kongo na wamefika. Kazi yetu na ambayo tunapaswa kukifanya,
Mzee wa mababu,
naam,
kazi yako na ambayo unapaswa kuifanya.
ni kuichukua jivu ya Clone.
La, naona una furaha sana.
Eh? Eh?
Una furaha sana kwa kuwa Clone ameangamia.
Eh? Wasemaje?
Ila tuna tatizo mzee wa mababu. Tuna tatizo kubwa sana.
Tatizo ni lipi? Hakuna tatizo na ambalo linaweza kushinda mizimu. Ai, ngadanga.
Mzee wa mababu. Nafahamu ya kwamba hakuna tatizo na ambayo linaweza shinda mizimu. Ila hili tatizo limeletwa na mizimu.
Twasema imeletwa na mizimu.
Naam. Mzee wa mababu, unafahamu ya kwamba binti yake mfalme amenjoo.
Amenjoo ndo kusema nini? Wajua saa zingine wanchanganya Malkia. Hivi kama hutaki kunielezea basi mbona wanitatiza? Unajua kwamba mimi kwa kidogo sikuelewi ukisema amenjoo, amenjoo, amenjoo nini?
Mzee wa mababu, binti yake mfalme amekuja.
Amekuja? Ati amewasili?
Naam. Amewasili.
Tayari amefika?
Tuko naye hapa hapa.
Ai, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Mzee wa mababu, hiyo si mbaya.
Eh?
Hiyo ni mauti yako. Hiyo ni mauti yangu.
Mauti yangu.
Na hiyo ni mauti ya kila mtu na ambaye hafanyi kazi yake.
Basi Malkia, tulia nikuelezee. Hakuna jambo na ambalo limeharibika mimi eze mwana na wanikiwa.
Mzee wa mababu, kila kitu imeshaharibika.
Mtaka cha mbunguni.
Unajua ya kwamba nimepigana naye binti ya mfalme.
Wa. Eti umefanya nini? Wajua saa zingine matendo yako yanishangaza Malkia. Eti kapigana na binti ya mfalme.
Ndio.
Mbona?
Nilikuwa nimehisi. Nilihisi hali ya hatari. Kwa hiyo nikamuita Mama Shifuna ili aje tuzungumze. Mzee wa mababu. Kisha nikamuona binti ya mfalme. Kwa kuwa nilihisi mizimu hawanijibu. Au wewe unaweza zungumza na mizimu sasa hivi?
Ndio.
Zungumza nao nione mzee wa mababu.
Siwezi nikazungumza nao kwa sababu uko hapa.
Huwezi ukazungumza nao mzee wa mababu kwa sababu wana hasira. Sio kwa sababu niko hapa.
Sasa hivi nahisi njaa. Sasa hivi nahisi njaa.
Huwezi ukazungumza nao mizimu sasa hivi.
Tulia nikueleze.
Wana hasira. Wana hasira sana na sisi. Ukiona mfalme amemtuma binti yake mzee wa mababu, basi kuna kitu na ambacho hakiko sawa.
Basi wacha nikueleze ni nini na ambacho kitafanyika Malkia.
Nini? Nifahamishe.
Mizimu wamekataa kuzungumza nawe kwa kuwa ulimtandika binti yao.
La, mzee wa mababu. Kabla ya binti kutokea, nilikuwa nimehisi.
Ulikuwa umekula?
Mzee wa mababu, acha ushenzi.
Mimi nakuonya wewe Malkia.
Na kuuliza swali unapaswa kunijibu. Je, ulikuwa umekula?
Naam.
Ulikuwa umekunywa damu?
La, leo hii sijainywa damu.
Basi tunaona mahali na ambapo makosa yako inatokea.
Mzee wa mababu, nimekuja hapa ili tutafute suluhisho. Unastahili uzungumze na mfalme haraka iwezekanavyo. Unastahili umuombe msamaha kwa kosa lolote na ambalo tumeifanya. Unastahili uzungumze naye. Hiyo ndio maana nimekutafuta leo hii.
Basi malkia, malkia, malkia.
Naam.
Hata usikuwe na shauku kwa kuwa hapa mahali na ambapo umekuja.
Naam.
Tayari matatizo yako yatatatuliwa. Mimi ni Chiku Chukumba.
Naifahamu hiyo.
Eze muona no ngada ngada nkwa. Ise eze muona no wa.
Mzee wa mababu. Utastahili uroge Kichina. Uzungumze naye mfalme. Haraka iwezekanavyo.
Basi anga inatatarika. Anga inatatarika. Meno haya shaimba kataroka Kichina. Faderico mama sita karika China. Alhabebu eskater mzee wa vina. Mnabai mafuta mina biliki visima. Meno haya shaimba kataroka Kichina. Faderico mama sita karika China. Alhabebu eskater mzee wa vina. Bei mafuta. Karibu binti ya mizimu, binti yake mfalme mwenyewe, binti na ambaye aliletwa, binti na ambaye aliumbwa kwa ajili ya EZEMWONANO, binti na ambaye alitengwa ili wakati atawasili binadamu na mizimu watatatarika, binti na ambaye wakati wa uumbaji wake mizimu waliketi chini na kusikiliza na kuswali pamoja na kusherekea uwepo wa binti wa mizimu. Binti wa mizimu, leo hii umeamua kututembelea sisi kama binadamu na kuambia sisi kama binadamu tumefurahia uwepo wako. Kwa hivyo hata usijali, najua kwa kukuja kwako umekuja kutuambia kwamba mambo yameharibika, watu hawatoi kafara. Najua hiyo ni mbaya, naifahamu hiyo, lakini pia najua ya kwamba kuja kwako hapa ulikuwa umekuja kuteta na kuleta malalamishi, najua hiyo. Na pia tena najua ya kwamba ukiwasili katika mida kama haya, uko juu, mambo haiko sawa. Kwa hivyo hata usijali, kabla ya wewe kuongea, hata upaswi kuongea, kwa kuwa mimi nafahamu kile na ambacho kimekuleta tayari. Shaelewa binti yangu, eh?
Nimeelewa.
Wajua wewe ni baraka kwa ajili ya ardhi yetu. Kuja kwapo inamaanisha kwamba mle juu damu haipatikani kwa usawasawa.
Na ndio kitu ambacho kimenileta hapa.
Hata usijali, tayari nimepata maneno na ambayo umeyaleta na nimeiyapokea kwa uzuri binti yangu. Basi nakuelezea ya kwamba wale wanawake wale wapumbavu hawaelewi. Binti yangu imetosha. Imetosha basi, imetosha. Binti yangu basi imetosha. Najua ya kwamba tayari unakasirika kwa sababu mizimu hawapati damu ya kutosha. Kweli si kweli?
Kweli.
Najua ya kwamba
Unajua nini?
Basi wacha tukaweze kuzungumza. Kuwa hii ni mbaya. Hii ni mbaya.
Wacha nikueleze. Samahani kwa kuita binti yangu, kwa kuwa najua wewe ni binti wa mfalme mwenyewe. Aliye juu mngoje chini, na tayari umefika. Wacha nikuelezee binti yangu, kuna kosa na ambalo lilitokea. Mimi niliachilia malkia pamoja na vinyangalika vya, na tayari habari yako imenifikia, japokuwa imekuwa ni ujumbe wa uchungu, ujumbe wa uchungu mno, bali usijali, nenda nami nakuhakikishia kuanzia leo hii itakapofika mida ya saa 6 usiku damu mtaipokea. Asante, asante kwa kuja na karibu tena. Wajua, ujue ya kwamba siku zote umekaribia. Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Basi dawa yao niko nayo. Ndiyo, wakishindwa kuifanya kazi hii, nami nitaifanya kazi hii jinsi na ambavyo inatakikana. Mama Sifuna, njoo hapa. Mama Sifuna, njoo hapa. Mama Sifuna, njoo hapa. Mama Sifuna, njoo hapa. Alelesela binti Kongo lijini Uganda. Ese ese. Chuku chuku mbanga danga dangu eze muona no. Wafanyikazi wako wako wapi?
Niliwatuma waende wakateke dada Sara nyara.
Wajua mimi nilikuwa huko Kongo nikiangalia na nikijituma jinsi na ambavyo watu wako hawataweza
Mzee mababu, Uniruhusu basi nisimame.
kushindwa. Hauwezi ukasimama kwa sababu mimi mzee wa mababu weze muona na uwa. Tangu nije hapa duniani sijaifanya kazi yako jinsi na ambavyo inastahili. Kwa hivyo unapaswa kujua ya kwamba hali si hali, hali si hali tena. Kwa kuwa mimi lazima nikuambie hivi, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Mama Sifuna, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Ai, ngada ngada ku ezemo.
Nitarekebisha babu.
Bwana utarekebisha hizo siku zote.
Nitarekebisha babu. Sio makosa yangu babu. Si makosa yangu, nakuomba. Nisamehe. Nitafanya kazi jinsi unataka babu. Naomba
Ai.
Msamaha babu. Msamaha babu. Naomba msamaha, naomba msamaha. Naomba unisamehe msamaha babu. Nitafanya kazi jinsi umepanga.
Nenda uniletee wafanyikazi wako haraka iwezekanavyo. Haraka. Haraka. Haraka haraka. Hey. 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 Haraka. Hey. Woo. Anga inatatarika. Anga inatatarika.
Unafanya na chapwa.
Anga inatatarika.
Kujeni hapa.
Anga inatatarika.
Kaeni hapa umbwa nyinyi. Naenda kuleta hiyo umbwa nyingine.
Ai! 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 Ai!
Ezemo.
Wewe ndio ulikuwa group leader ya watu. Nakupanga.
Ni nini kinaendelea?
Kaa hapa, kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa.
Nini kinaendelea?
Nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Eh?
Usinisonge. Usinikaribie.
Shida iko wapi?
Usinikaribie. Wewe unajifanya wewe ndio boss. Kila mtu akikuja unamwambia wewe ndio boss. Unaona jinsi msitu inasambaratika.
Shida ni nini?
Wacha kuniuliza
Niliagiza mfanye kafara ya watoto 17. Je, mlifanya?
Tuli
Njoo mrefu, njoo, njoo nielezee, njoo.
Yeye ndiye alikuwa mkondo wa kwanza.
Njoo mrefu, njoo.
Ndio. Ndio.
Njoo.
Weka chini.
Amka juje, amka juje mrefu.
Asante.
Songa huku. Songa huku mwanamke mjinga, songa huku.
Asante, asante.
Karibu.
Unafanya mpaka Kingi anatuma mtoto wake anakuja kuwasili mahali hapa.
Kafara ya watoto 17, je, ulifanya?
Ndio tulikuwa tuna
Ndio mlikuwa mna
Mzee mababu, nimeleta wafanyakazi tena bado unanichapa.
Leo kumewaka aje huko?
Mnaona jinsi venye nimekuwa mimi. Nimechapwa na Malikia, nimechapwa na mzee wa mababu. Mtoto wa Kingi amekuja amefika mahali hapa amenipea onyo kwa sababu yenu.
Amekuwa huku mtoto wa Kingi. Na huyu mtoto wa Kingi anakaanga aje?
Wewe boss, kazi yako ni gani?
Sijai muona.
Kazi yako ni gani? Hapa sisi wenyewe tunateswa na sababu ya dada Sara. Mizimu. Mfalme mwenyewe ameona akiwa amekalia kiti yake.
Mrefu, njoo, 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 njoo kijana yangu, njoo.
Msitu inasambaratika.
Ndio.
Nundumani yuko wapi?
Nundumani tangu atoroka nimpige mangume.
Ongea.
Hajai nini, sijai muona tena.
Basi mimi nahisi ya kwamba mambo hayako sawa. Hai, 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 hai. Hai, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Tutengeneze.
Ni mbaya.
Wewe wacha kukaa hapa kaa chura.
Hai. Mulikunywa damu hamkukunywa? Ongea.
Tulikunywa.
Wacha kunionyeshana kwa mdomo.
Mlikunywa.
Haujui ni mangapi nimepitia.
Baada ya kunywa damu mkafanya nini?
Ndio tulikuwa tunataka tuchukua hawa watoto saba kati ya wale.
Songa hapa. Songa hapa.
Kuna wale wamekomaa.
Ndio tulikuwa tunataka tuchague chague wale wazito wazito, maana hii kafara itaki wale wembamba kama mimi.
Kama wewe.
Tusamee tu leo.
Basi nimekuja hapa kwa ajili ya kitu moja. Nisubirini hapo, nisubirini hapo. Nisubirini hapo.
Unaambia nani asanti? Kaeni hapo.
Nisubirini hapo.
Nyinyi kazi yenu hapo kwa msitu ni kucheza na kasi. Nikiwapanga huku mnajipanga, nikiwapanga huku mnajipanga. Kwani nyinyi ni wakina nani?
Ndio.
Mbona nipange kazi mkuja mpangue ile kazi nimepanga?
Mama Sifuna,
Wewe unajiita boss.
Sisi sasa hata
Nilikutuma na vijana mkateke nyara dada Sara, mlikuwa wapi? Mmetokea wapi na dada Sara yuko wapi?
Anaweza toroka. Amesimama.
Niongeleshe. Saa hii mambo imeharibika.
Unataka mimi?
Wajibu unakaa ni kama ulilewa jana. Mambo imeharibika, si kuzuri mpaka kwa mfalme mwenyewe.
Niliwaambia hii kazi ilianza kuwa ngumu. Wakati tu ilianza kuwa ngumu niliwaambia, na ni kwa nini? Sasa mimi najipata napigwa.
Ni kwa nini inakuwa ngumu? Wewe mwenyewe unajua ni ngumu, iko ngumu kiasi gani?
Nimekuwa nikilalamika kutoka mambo ikakuwa sio mimi naongoza hii mambo. Ikakuwa ni shida.
Saa ile tulipatana nikakwambia ndio upange wale vijana muende mkateke nyara dada Sara na Nunduman. Mlienda wapi?
Mimi hakuna mahali nimeenda na Nunduman. Nunduman amekuwa akikuja na tuchapa chapa.
Nimesema nilikuwa nimekutuma uteke dada Sara nyara wakiwa pamoja na Nunduman. Ulifanya hiyo kazi ama hukufanya?
Nunduman.
Mbona mnafanya maneno inakuwa mgumu sana kwa hii msitu?
Nunduman si mtu.